As the COVID-19 pandemic is hard hitting the globe, more and more people are leaning towards the needy side of the scale. Joblessness, loss of loved ones, hunger pangs, and crime are some of the realities we are living with day in, day out. With all hands dedicated to flatten the curve, more help and support is thus needed too. Care Share, an organization dedicated to alleviate people's livelihoods, empathize with the lowly so as to bring hope in the darkness, headed to a distress call in Kandara, Murang'a County.
Now I'm the only one left in the family. Daddy, wherever you are, I'll remember me. And wherever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. And wherever you do, I love you.
It's a cry of a son to his father after the bond that held them close and dear broke. This happened in his early days as Brian Githinji takes us through the memory lane.
We had a complete family, family of dad, mom, I and my sister by that time. Lakini mambo ilibadilika tu ghafla kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaishi huko on the towns. Ikafika pahali tukahamia huko ushago side za Mugoiri. Penye tulihamia huko Mugoiri, maisha pia haikuwa mbaya vile, tulikaa tu vyema, familia ikiwa tu hivyo. Sasa huko Mugoiri ni kwenye babangu alikuwa ametoka. Tukakaa tu vyema, lakini kwa muda mamangu aligonjeka, pata growth ya mkono na ikamuaffect sana. Naye babangu lazima akuwe ako huko towns, sasa akijaribu kutafuta riziki.
As fate could have it, Brian took up the responsibilities of a parent to take care of his siblings. This greatly interfered with his education.
Hadi shuleni pale walimu walikuwa wamenijua. Juu ilikuwa inafika pahali wananiambia nirudi nyumbani nikabadilishe mtoto diapers. Nakumbuka nilikuwa napewa permission saa 4 na saa 7 na bado shuleni nakuja nikiwa nimechelewa. Niling'ang'ana na hiyo hali hadi ikafika pahali mamangu akapona. Venye mamangu sasa alipona, ikakuwa sasa amerudishwa nyumbani. Sasa kazi ikaongezeka kwa sababu lazima ningeangalia watoto na bado niangalie mamangu, kwa sababu sasa hakuwa amepona kabisa. Lazima ningekuwa pale juu yake so that arecover haraka. So nikazana tu hivyo na maisha yakakuwa poa, lakini kutoka apone kukaanza tashwishi kati yake na babangu. Wakaanza kuletana juu kila siku. Maisha ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu kabisa kung'ang'ana, sababu pale nyumbani hapakuwa na amani hata kidogo. Ungeweza kufanya kusoma ilikuwa ni shida. Sasa ilifika pahali mamangu akatuchukua sasa mimi, sasa wakati huo alikuwa amepona, akatuchukua mimi, brother yangu na sister yangu, tukaenda na pahali tulijipata huku Thika pahali panaitwa Kiandutu Slums. Tuling'ang'ana na maisha huko, maisha ilikuwa ngumu huko. Hakuna, mamangu hana kazi, ni kujaribu tu kutafuta, kenye amepata tunakula. Na wakati tulitoka huko Mugoiri hakuna kitu tulibeba. So kulala ni chini, yani ni kama maisha ilianzia tena.
With the situation in their home going from bad to worse, their grandmother came to his rescue.
Venye sasa tulikuja tukaanza kukaa na shosho yangu, nilikuwa class 8, nikafanya my KCPE, nikapata 256 marks. Nikajoin secondary school inaitwa Mugacha Secondary School. Maisha haikuwa rahisi juu shosho yangu hana kitu, hana kazi. Kenye amepata ndio tunagawana. School fees anapata kidogo, kenye amepata ndio anarusha huko shuleni. Sasa Ikafika pahali hata kupigia mamangu simu kumweleza shida zangu ilikuwa ni shida, juu nilikuwa naona kama namuongezea mzigo ingine. Wakati nilifika form 2, nikaanza sasa kutafuta vibarua. Kuna pahali nilikuwa naenda mjengo, pahali panaitwa Githingiri hapa karibu na Thika. Nimefanya kazi hapo during the holidays, at least nipate kitu ya kujisimamia, nipate at least kitu ya kupush school fees. Na bado haikuwa inatosha.
At some point, a dark cloud started forming in Brian's life as his hope was slowly fading. While desperately looking for a helping hand, he found himself between a rock and a hard place.
By that time nikiwa form 2 bado nilikuwa najaribu kuongea na babangu. Juu mi nilikuwa najua yeye ndiye walikosana na mamangu, so mimi sikuwa. So ile hali ya kutaka kumuongelesha sana ilikuwa at least nijaribu kurudisha relationship yangu na yeye vizuri, at least nione kama naweza rudi nyumbani. Lakini nakumbuka niling'ang'ana na kuna wakati nilikuwa form 3, ilikuwa date 21st on Friday 2018. Hapo ndipo tulikuwa tunaongea na yeye, na yeye mwenyewe ndiye aliniambia kwa maneno yake kwamba mimi niache kumsumbua tena, niache kumuita daddy, nisimpigie simu tena, ati hataki, hatawahi taka kuniona. Hapo hapa hayo maneno ndio aliniambia na ikaniuma sana, sababu hata nakumbuka hiyo date sijaisahau. Sijaisahau hata na saa zenye aliniambia hivyo. Sasa mimi sikuelewa kwa nini anifanyie hivyo, kwa nini anikane, sijui kama ni kunikana ama ni nini. Lakini mimi bado niliendelea.
His unquenched thirst for education has kept Brian on toes as he believes that education is the only key to his success.
Fika pahali nikaona sasa naingia form 4 next year. Wacha niache kushinda nikiingia kwa hizi makazi makazi naingia, wacha nijaribu kutulia, at least nisome nitoke secondary school. So nilikaa nikasoma, nikasoma bado, lakini kuna zile stress ambazo zinanishika kwamba sijui niseme baba aliniacha, sijui kitu kaa hiyo. Lakini nikafanya my KCSE for the first time 2019. Lakini God willing nikapata C plain of 42 points. Lakini wakati nilipata hiyo C plain, nilisikia kwamba sijatosheka. Juu hapa nyumbani petu, my mom, aunties and my uncles, hakuna mtu ashaienda, ashai graduate yani. Hakuna mtu ashaifanya form 4. So mi niliona kwamba it's a privilege kuwa nimefanya form 4 for the first time, lakini nikaona bado naweza taka sana kuwe nimepita, niwe wa kwanza kufanya form 4 na nikuwe nimepita na nikuwe na ni graduate. Najaribu kutafuta that good grade ambayo inaweza nipeleka university, nisome kenye huwa nataka, at least nione kama hizi shida nitakuja kuzimaliza siku moja.
Brian is determined to change the situation of his family, but he doesn't have a steady support system. His mother, on the other hand, is raising them single-handedly, and she does many jobs to make ends meet.
Najua my brother and my sister, naweza furahia sana kuwaona kwamba wametulia, wamepata a good environment ya kusoma. Yeah, naweza taka hivyo sana. Yale mambo ambayo nimepitia, kenye najua tu kinaweza nisaidia ni masomo. So mimi kenye naweza taka ni at least nione mtu anaweza nishika mkono, anipeleke pale ambapo nataka, yani anionyeshe njia, aniguide, niweze kumaliza masomo yangu secondary school. Kama nitaenda campus niende nifanye kenye natakanga. Na pia mtu anaweza nisupport kwa my talent juu niko nayo. Nikiwa form 2 I learned that naweza nikacheza guitar. I do struggle kuicheza hata sahi, but guitar needs, lazima ikuwe na yani mtu wa kukucoach. Sasa I think if those things can be done to me, mi naweza nikafurahia sana. Juu Hao watoto venye unawaona huku, my brother and my sister wako huku pia, na hawajakuja huku bure. There's another day tu mamangu ametoka kazini pahali alipewa kazi, akapata landlord tu amewafungia nje, ati nyumba imefungwa, hawajalipa nyumba. Rock of ages and my Lord forever. It's all about you. It's all about you. The challenges that I'm going through right now, one of them is school fees. School fees is one of them. The next one is school materials like uniforms. And the other one is right here at home, kukosa chakula. Mimi chenye kwanza ningetaka ni usaidizi niweze kumaliza shule. My brother and my sister wapate a good environment, kwa sababu as time is moving na hawasomi vile ambavyo wanafaa, it will come to affect them. So what I will need so much ni nimalize shule, my sister and my brother waweze kusoma vizuri. Juu siwezi taka my younger sister ambaye aliingia shule apitie yale ambayo tumepitia.
Niĩ nĩ niĩ cũcũ wa Brian, mami wa mamu wao. Koguo maũndũ macio mothe Brian aratarĩria haha nĩ mama, niĩ ndingĩrutaruta na ndingĩongerera tondũ nĩ mama. Macio mothe araria nĩ marĩa agereire ona niĩ ngakĩgerera, tondũ maingĩ marĩa acaĩte ona niĩ akanjaithia. Nĩ gĩthomo-inĩ, nĩ mũikarĩre wa gĩikaro kwao, mathĩna maingĩ ona niĩ ngakorwo nĩ niĩ nguĩte mũrigo ũcio. Na tondũ nĩ eriragĩria hihi gũkanathoma aikare wega nĩgetha ahote gũthomithia ciana icio ingĩ ciao na aige mamu wao mũtũrĩre mwega, niĩ no njugire ũrĩa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria amũteithĩrĩrie rĩu hau akinyĩte, tondũ naniĩ he handũ rĩu hakinyĩte na kana he handũ hakinyire. Niĩ ona aingĩra form 4 rĩu hĩndĩ ĩyo ataracokerete tamu ĩrĩa rĩu ya mbere, niĩ nĩ ndamwĩrĩte niĩ rĩu Brian he handũ hakinya nĩ ndaigua ta ndatorio, na tondũ ndĩratorio nĩ ndagĩka ya mũthia, koguo rĩ, korwo Ngai no ahe hinya rĩ, hote gũgũtindĩka rĩ, kũu kũngĩ rĩ, ũrĩa ũkona wa gũgũteithia nĩ agagũteithia ngũkinyie hau.
I'm the only one left in the family. Daddy, wherever you are, remember me. In wherever you do, I love you. Daddy, wherever you are.
You have heard, you have listened, you have seen Brian Ndung'u Githinji, a guy who have walked a journey of resilience, a journey of never giving up, a journey of seeing future even if when it is dwindling. As we always say, and as we bring to you each and every time, a story of making you not to give up, a story of telling you there is a hope in everything. Therefore, we say this, that if you give a cup of cold water, just a cup of cold water to these less fortunate, you are doing it on behalf of the Lord. Not only that, we don't measure what we are giving, but the love we give you that giving. Therefore, each one reach one.
Now I'm the only one left in the family. Daddy, wherever you are, I remember me. And wherever you do, I love.
We could be Brian's destiny helpers by joining hands to support Brian's dream of being the change in his family. Your support towards Brian's education is welcome through Consolidated Bank account number 100213010000882 or via paybill number 508400. Account name Brian. Because sharing is caring. You can also follow us on social media platforms, Facebook at Anto Perez Humanitarian and YouTube at CareShare Humanitarian. If you have a case that needs address or you would like to join the charity organization, contact us on 0701 484 888.